Tegemeo letu kwako Bwana. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Kristo tumaini letu. Leo napenda nikuletee andiko hili la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 6. Nafahamu unatamani Mwenyezi Mungu aijibu sala yako, na kweli Mwenyezi Mungu anajibu sala zetu kila wakati. Lakini kuna jambo moja ambalo ningependa tulifahamu. Hili jambo lina baraka ndani yake. Manake Mwenyezi Mungu anapokuwa anajibu sala zetu, tunayo nafasi hata sisi ya kushiriki katika majibu ya sala hizo. Maana maandiko matakatifu yasema, Mathayo sura ya 5 aya 6, heri wenye njaa na kiu ya kufanya atakavyo Mungu, maana atashibishwa. Maanake ni nini? Unataka familia yako isimame, unataka familia yako na mahusiano yako yadumu, yafanikiwe, Mwenyezi Mungu ayapatie baraka. Kumbuka andiko hili. Yesu anaposema heri wenye njaa na kiu ya kufanya atakavyo Mungu, maana atashibishwa. Ni sana kusema pia kwako wewe ambao uko katika familia kwamba heri wenye njaa na kiu ya kuishi maisha ya familia, maisha ya ndoa kama Mungu anavyotaka, maana watashibishwa, maana familia zao zitabarikiwa, zitasimama. Wewe unayefanya kazi, unatamani kazi yako ishamiri, ibarikiwe na Mungu. Kila wakati unamwomba Mungu, unasema Baba, ibariki kazi ya mikono yangu. Kumbuka andiko hili, heri wenye njaa na kiu ya kufanya atakavyo Mungu, maana watashibishwa. Maana yake nini? Heri wenye njaa na kiu ya kufanya kazi kama Mungu anavyotaka, maana watashibishwa. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila kitu tunachokifanya, wewe mwanafamilia wa KAHWA Media, kila kitu tunachokifanya tutangulize mapenzi ya Mungu. Tuangalie Mwenyezi Mungu anataka tuifanye hii kazi kwa namna gani. Tukishapatia hapo, tukajua mapenzi ya Mungu yalivyo, tukafanya kama Mungu anavyotaka, maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo yatatimia katika maisha yetu. Tutashibishwa. Kama wewe ni mwanafunzi, unatamani ufanikiwe katika elimu hiyo, unatamani kabisa Mwenyezi Mungu akubariki, upate division 1.7, au kama ni mwanachuo upate GPA ya 5. Kumbuka neno hili, yani kila unapoenda kujifunza kumbuka neno hili, heri wenye njaa na kiu ya kufanya atakavyo Mungu, maana watashibishwa. Manake heri wenye njaa, heri wanafunzi wenye njaa na kiu ya kufanya anavyotaka Mungu, kujifunza kama anavyotaka Mungu, maana watashibishwa. Msifu Yesu Kristu. Watashibishwa. Hii kazi kila mara unapokuja kuisikiliza, uwe na moto huo wa kufanya kama Mungu anavyotaka. Na mimi nakuhakikishia, tukifanya kama Mungu anavyotaka, vile Mungu ambavyo anataka tupate, tutavipata kiurahisi sana. Msifu Yesu Kristo. Tegemeo letu kwako Bwana.